Hello viewers, as you can see, this is the process of putting fire now on the tomb.
Uko tayari? Weka, weka moto, choma moto.
Sasa ndo wanataka kuanza kuwasha moto tanuri letu. Haya, tuambie.
Haya, hapa ndio tunapiga moto sasa. Dogo, chochea hapo,
See.
washa washa.
Now it's the time this boy is putting fire on the charcoal tomb so that the firewood should be burned and making charcoal.
Nyasi zina umande.
Okay. Zina ubichi ubichi.
Zina umande ndio maana zina goma goma.
Zinasumbua kuwaka. Lakini itawaka tu.
Ya, litawaka kwa sababu ila alisemi.
Wow! Can you see my people? The fire is ready now. Na mtaalamu hapa ndo anaendelea kumwelekeza kijana namna ya kufanya. Haya.
Hapo ndio tunachoma hapo. Hapo ndio linachomeka sasa, hapo ndio tanu sasa linaanza mambo. Hivi kuni una nani? Usiwashe hivi unachomeka hivi.
The fire is already burned there.
Unaona unachomeka hivi. Unachomeka.
You can see the process of making charcoal is just started up.
Unachomeka kwa ndani.
The fire is going. My people, this is Africa. The way of making charcoal.
Mambo
Now put the comment down there. How can you make charcoal in your country, in your family, in your shamba? Tell us. This is the way how we do.
Mambo ya porini, mambo ya porini tumezoea. Ndio tulikuwa tunaishi hivi hivi.
Ndio.
Tunaishi kwa kutumia kuchoma mkaa. Ndio tunapata pesa.
Ndio. Yes.
Kutumia mambo kama haya.
The guy is saying that this is the issue of forest life, of forest life.
Ndio maana tumezoea.
They use this job to make money for a living. So he is experienced man for this job, my dear. This is how he is saying to me that this is the job that he has been doing in his life for a living. So he's experienced to this. Aha. Tuendelee jamani, tuendelee.
Hapa ndio tunaendelea.
Sasa mimi nataka nikuulize, kwa nini wachoma mkaa lazima mkae matumbo wazi?
Jasho, jasho.
Why? Jasho.
Maana joto inakuwa kali. Joto inakuwa kali. Kwa mfano kama saa hizi unavyoniona nilikuwa natoa maji tu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima ukae utumbo wazi.
Okay, I was asking him why is he is not even wearing the shirt. He told me that this is because of hot. They are sweating when they are doing this job. All people who are doing this job normally, they don't wear shirt because of sweating. They will sweat because of the hotness of the environment according to the job itself. So moto hapo utaingia ndani moja kwa moja.
Yaani huo tunavyochoma hivi lazima yakishika tu moto yale. Moto unaingia ndani.
Okay. Na hapa tunaweza tukapata labda magunia mangapi? How many basket you can get here
Hapo kwenye kama kitakuwa kama kitaiva fresh, gunia 20 unapata.
of charcoal? Hapa? Yeah.
Kweli.
Baba.
Kweli kama kitaiva fresh.
Are you sure?
Kama kitaiva fresh, lakini kama ndio yameungua ungua kwa sababu miti mingine imeoza ya zamani ndio kitatupa short kidogo.
Short inaweza ikawa kama ngapi?
10 na.
Okay. I was asking him how many maybe full basket of charcoal can we get from here?
Kwa mfano kama kinachotusumbua kwa ajili ya udongo huu, tunaona udongo unasereka.
He's telling me maybe 20.
Laiti ingekuwa yale niliyosema yale udongo mzuri mzito ule, yote haya isingekuwepo.
Mzito, mzito, mzito ule.
Kashimo tungeweka kadogo dogo.
Sawa sawa.
Tayari sasa hivi moto ungekuwa umepenya ndani.
Ungekuwa unaenda. Okay.
Sasa kwa ajili ya udongo ile mchanga
Mchanga. Okay. Also he's complaining about the type of clays that we have here. It will make him a bit difficult to succeed for this, but he will try his level best. And here I said that he will maybe we can get 20 baskets, 20 what 20 robbers of mkaa, 20 sulfates of mkaa that we are going to have here, because the tomb is very big. As you can see, this is very big, almost 20 or 18, 17, like this, something like that, according to him. Now we are just waiting for the day to come. How many robbers are we going to collect here? For me, I'm very happy because I'm a mother, so I'm going to use this charcoal. So we are waiting for this. Emmanuel, umejifunza nini hapa katika hii kazi? Kazi nyepesi sana eh?
Hapana, ngumu.
Kwa nini ngumu? Niangalie mimi sasa.
Tanuri kubwa.
Eh?
Tanuri kubwa.
Wewe sasa unaona ni ngumu sana?
Ndio.
Kwa nini?
Maana sijawahi kufanya hii kazi.
Mbona umesema wewe ni mzoefu wa kufanya hii kazi?
Huwaga nachoma madogo madogo.
Niangalie mimi sasa, angalia kamera. Kwa nini unasema ni ngumu? Hebu tueleze uzoefu wako kwa leo.
Mimi huwaga nachomaga matanuri madogo madogo. Kwa hiyo hili hapa kubwa.
Angalia kamera.
Unaangalia na huko kidogo.
Kwa hiyo hili hapa ni kubwa.
Ana uoga.
Hili hapa ni kubwa, kwa hiyo siwezi kulichoma mwenyewe.
Huwezi kuchoma mwenyewe.
Ndio.
Lakini umepata uzoefu gani hapa?
Hapa nimejifunza kwa kuwa kwamba hapa naweza nikafanya hata yeye hayupo.
Unaweza ukafanya hata yeye akiwa hayupo. Si unaona maeneo yetu yana miti mingi sana.
Ndio.
Unaweza ukafanya mwenyewe peke yako wakati mwingine.
Likiwa dogo, ila likiwa kubwa kama hili, tukiwa wawili watatu tunaweza.
Kweli eh?
Ndio.
Mbona hapa sasa mpo wawili na wewe unasema watatu? Mpo wawili na mmefanya hili kubwa.
Huyu hapa kwa sababu mzoefu sana.
Na ni mkubwa.
Ndio.
Okay. Hongera, umejaribu. Analalamika. He is complaining that the job is very difficult, but this baba is experienced one, so he has learned something from him, and this will make him to be perfect on making charcoal. Sometimes he can make himself.
Ngoja nipate maji.
Okay.
Mimi unaona? Mawingu kibao lakini nakunywa maji.
Wewe kwa sababu ya jasho.
Si ndio?
Sababu ya mziki. Hebu nenda kule jikoni, kunguru sio amechukua mayai kule. Aisee. Sasa hii ndo kazi jamani, mnaweza mkaona tanuru hili linawaka sasa. Tunaomba tu Mungu kazi iende vizuri.
Mimi nakunywa maji wanione.
Na mwisho wa siku, aha, jinsi kazi ilivyokuwa ngumu. Njoo tuambie hapo, kwa nini unakunywa maji asubuhi asubuhi kama hii?
Kunywa maji kwa sababu kazi ni ngumu. Alafu na mawingu na nilivyo unavyoniona.
Ndio.
Kwa kazi ni ngumu na alafu lazima unakaa ukiwa haraka.
Okay.
Kwa maji yasiwe mbali.
Kwa hiyo maji yasiwe mbali kama unafanya kazi hii.
Maji yasiwe mbali haya. Inabidi unawe karibu.
Okay. Kwa hiyo hayo unamaliza?
Hayo unaweza kumaliza kwa dakika hii. Lakini kwa saizi nitakunywa kwa sababu ndio sijawahi tumbukiza kitu.
Okay. Okay, he's saying that he needs water because of the job. The job is very tough. So water is very important for him. That's why he's drinking water. And this is morning. We have not even given him tea, and we have not even have tea. But him is drinking water because of the job. The job is very difficult. It needs much, much water. And he's sweating. You can see water. It was full, but now it's just half. Sawa sawa, hiyo nimekubali. Lakini maji ni afya eh?
Yanasaidia.
Maji ni afya, kwa hiyo ni vizuri tu unavyofanya. Kwa hiyo hapa viewers, ndo kama mnavyoona, nilikuwa nataka kujua hapa tunapata maroba mangapi. Anasema maroba 20, tukifeli sana 18, 17, kwa sababu ya kuni nyingine zimekuwa zimekauka sana na zimeoza. Lakini mkaa huu ni mwingi, na kwa kweli tutapumzika kununua nunua mkaa kwa sababu mkaa ni gharama kwa kweli. Tunamshukuru Mungu. Hapa kwetu tuna miti mingi, unaweza ukaona my environment has a lot of trees. So tunaweza tu kutengeneza mkaa wakati mwingine tena. This is my area. You can see Baba is going on putting firewood on the fire.
Unaona eh?
Naona moto unaingia huu.
Ule umepamba moto ule unaingia
Naona moto unaingia jamani, viewers, see.
Unaona?
Ona moto unaingia, see.
Ule ndani.
See, fire is going inside there.
Unasafiri huo.
Oh yeah, this is very attractive one.
Unasafiri huo.
I see.
Kitu kinasafiri hicho.
Kitu kinaondoka jamani.
Alafu kwa kuchomea viazi wewe utapenda.
Kiasi chake utakipenda.
Sio mchezo. Ah, choma bado mpaka upate pate jivu.
Bado mpaka pale
Unaona eh, alisema kwamba huu udongo kidogo utamsumbua kwa sababu ni mchanga, unaporomoka na vile unavyoporomoka unaenda kuzima moto. Kwa hiyo atajitahidi, ndio maana akasema approximately 3 weeks maybe itawezekana kuwa tayari, lakini kwa sasa tunaendelea. Hapa ndo tumeanza kazi wapendwa. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Hebu waage basi, waambie kazi inaendelea.
Ah, asanteni, nashukuru na kazi inaendelea. Hivi tumewasha hapa tutazidani. Ah, basi ndio hivyo hivyo bwana, tutafukia tena hapa, moto unapamba, moto unaendelea wenyewe.
Asante sana, nakushukuru sana.
Nashukuru jamani.
Viewers, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment.
Mnisamehe kwa kigugumizi.
Karibu sana, hakuna shida.